Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Shekhe wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, hujambo?
Sijambo.
Jina?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Abdul Karim, mashallah Abdul Karim, kweli kabisa. Allah tukirimu pepo yake. Leo umefunga ama hukujaliwa kufunga leo?
Nimefunga.
Pole pole tutakuja kwa Sheikh, ni moja moja Sheikh.
Nimefunga.
Umefunga eh? Halafu kipindi hiki ni kipindi kizuri, tunazungumza, ukiweza mazungumzo ya dini unapewa zawadi, labda ulivyo shuhudia wengine mpata hela zao safi Sheikh, za halali kabisa. Naam Sheikh. Mtu akifunga anafunga kwa nini?
Anafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake.
Lengo la kufunga Sheikh, kidogo kamera mshe dhulumu huko. Lengo la kufunga, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini?
Lengo ni la kufunga ajili Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake.
Kidogo nakuja, lakini lengo bado. Tayari. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Jina lako Sheikh kwa mheshimiwa?
Ndiyo mjomba, naitwa Abduli.
Abduli. Mashallah Sheikh Abduli, hujambo?
Jambo.
Alhamdulillah. Labda funga, umeshafunga siku ngapi?
Hivi nishafunga siku tatu.
Siku tatu. Ulifunga siku tatu, kwa nini ulifunga wewe?
Sababu nimekuwa nimekosana kwa naamka naumwa.
Ulivyofunga siku tatu umeacha chakula chako chote nini mpaka saa 12. Kwa nini umeacha vyakula vyako? Kwa nini?
Sababu nimeacha chakula changu sababu mwenye kajua ni mwezi mtukufu.
Naam.
Huu mwezi mtukufu sababu tukue karibu ya Mwenyezi Mungu. Na kuwa karibu ya Mwenyezi Mungu ni kufanya matendo mazuri. Unajiumiza, unamwonyesha Mwenyezi Mungu, unajiumiza sababu yake.
Naam.
Kingine nacho
Manake lengo tu ya mtu anaswaumu, anafunga ni kwa nini? Hicho tu, tunafunga kwa sababu ya kimoja basi tu. Ukitaja zawadi hapo napewa. Kwa nini?
Tumefunga sababu
Ya nini? Tupate nini? Naitwa mjomba na bana. Sheikh, salamu alaikum.
Wa salam.
Sheikh, jina kwanza.
Naitwa Abubakar.
Ala Sheikh, mazina wangu Sheikh.
Naam.
Takbir. Sasa huyu bwana jina yake Abubakar, pia mimi Abubakar. Sasa usiniangushe tafadhali.
Naam.
Jamani kamera, yani mpaka wengine na kamera ndio sawa jamani. Basi tu hapo. Sheikh, ulifunga leo?
Ndio.
Kweli?
Naam.
Leo siku ya ngapi leo kwa kufunga?
Na kama siku ya 9 hivyo. 9, naam.
Ya 9, ni kweli. Ni kweli ya 9.
Naam.
Tumefunga sote 1 mpaka 9. Allah tukubalie funga zetu.
Amin.
Na hivyo hivyo tulifunga. Sasa lengo ni nini?
Ili tupate kuwa wacha Mungu.
Oh, nilisema jamani, hatoshinda Abubakari ashindwe. Lengo tupate kuwa wacha Mungu. Takbir. Tu Sheikh, ndio hilo. Sawa Sheikh. Wakati tunavyopata ucha Mungu, mcha Mungu sifa zake zinakuwagaje? Sifa za mcha Mungu.
Kufata amri za Mwenyezi Mungu cha kwanza. Na kufata swala, kuswala turu 5 kabla ya kuswali turu 5 kabisa, vipindi vyote tunatimiza kabisa. Umetosha adhana na wahi msikitini kuswali. Naam.
Okay, wakati unaingia msikitini kuswali, kuna neno masa huyu bwana huyu anaingia katika watu 10,000. Semeni inshallah. Maana amejibu safi. Tena mazina wangu bwana, usiniangushe hapa, dimi ile ziko hapa. Sheikh, ni ukweli sio mambo ya mizaha hapa Sheikh.
Naam. Wakati unaingia msikitini kuswali, sawa shekhe, neno gani litakuingiza ndani ya swala? Tega sikio vizuri eh? Unataka swali, kuna neno unalisema, sawa? Na unakamaliza swala pia kuna neno ambalo unasema baada ya kumaliza swala. Ni maneno mawili. La kwanza ndani ya swala, tunajua huyo ameingia ndani ya swala. Akisema tena maneno haya, swala imekwisha. Karibu. Neno gani?
Neno la kuingia katika swala naweza kuwa
Ni kusema nini? Fikiria, nikitaka swali nasemaga nini eh?
yani kama bismillah. Bismillah, yani bismillah.
Alafu ngoja baba, kuna mtu huku anasema huku. Kuna mtu tumemsikia kwa mbali. Ukitaka swali mashallah, kuna neno unaanza nalo. Neno gani Sheikh Abu, usiniangushe tafadhali.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ameweza bwana. Unasema Allahu Akbar. Asante. La kumaliza kuswali.
Nikumaliza kuswali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sheikh, umesoma dini eh?
Ndio.
Kweli?
Ndio kabisa. Mimi nimchukua marehemu Mzee Kanyama hapa Disney namba 8.
Ndio maana umepewa jina nzuri Abubakari.
Naam.
Allah warehemu wazazi wetu ya Rabbi na babu zetu.
Allahumma amina. Allahumma amina Sheikh.
Kumbe umesoma dini wewe.
Ndio.
Mashallah. Sasa tusome kwanza Al-Fatiha. Shika nani mikrofoni hapa. Tusome Al-Fatiha.
Allah.
Alhamdulillah. Sauti nzuri.
Alhamdu.
Hebu ni bora kamera kabisa. Aiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Aha.
Assalamu alaikum.
Nas, sauti nas eh.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil annas, walladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillah. Assalamu alaikum.
Hebu sasa labda utuambie kitu kimoja, ndugu zetu wote ulimwenguni mzima unawahusia nini? Karibu.
Tunawahusia ndugu zetu kwaliko katika dini ya Kiislamu ni dini ambayo ni dini ambayo nzuri sana, kati dini ya hikma, dini kabisa ya kufata katika sheria, sababu dunia inatupeleka sana.
Sema sema.
Dunia inatupeleka sana. Ilifo tufate sheria za Mwenyezi Mungu na Allah tusamehe, sababu tunafanya mahoja mengi, lakini tumezaliwa katika dini ya Kiislamu, inakuwa ni bahati kubwa sana. Ndio, na kuna wakati unaendaga kabisa ya dunia kidogo, lakini Allah azidi kutunusuru atusamehe. Na ndio maana tumefunga mwezi mtukufu Ramadhani kwa sababu tuweze kufata lengo la dini yetu la Kiislamu. Tuweze kuwa vijana bora wa jihadi kabisa kupambania dini yetu ya Kiislamu kabisa. Ya ndio hivyo sasa. Mimi naitwa Abubakar na husiana na rafiki zangu hapa waweze kuwa Waislamu, waweze kuwa Waislamu kabisa, wafate dini ya Kiislamu sababu ni dini ambalo dini la hikma, dini nzuri sana kabisa, inaelekeza kila kitu katika mstari kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh, inshallah zawadi yako ingawa hapo nakosoa 2000 utanifuata pale katika duka langu, alafu mashallah zenyewe 10,000. Labda Sheikh, ndio mara ya kwanza kuzungumza na Rais TV. Ndio hivyo kabisa, mara ya kwanza ndugu zetu kuona Rais TV. Sheikh, unasemaje kazi hii?
Hii kazi hii naona ni kazi nzuri sana na kutukumbushia kidogo.
Naam. Naam.
Kuna wakati wa vijana tunateleza sana, tunaenda katika ulimwengu sana na kabisa tumesoma dini, lakini na Allah azidi kutusamehe, atunusuru, tuzidi kuwa tunapambania dini yetu ya Kiislamu, tuweze kujulisha na wengine waweze kuingia katika dini yetu ya Kiislamu, sababu ni dini yetu moja katika dunia ulimwengu mzima, dini ya ukweli kabisa na dini ya upendo.
Naam. Naam. Allahumma Allah
Na Allah warahisishieni na nyie, awazidishieni kila la kheri.
Allahumma Allahumma amin.
Kwa riziki mtuletea na sisi kufanulia katika elimu yetu, tuweze kujulisha na wengine waweze kujua kabisa.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa. Mashallah, alhamdulillah. Labda leo ima kesho mtajiona katika YouTube Rais TV Nuru ya Uislamu ulimwengu mzima, sheikh, utaombeni dua. Bila shaka ndio mtazamaji wa Rais TV. Alhamdulillah, leo kabisa tulikuwa na ndugu zetu Na tulitoa ahadi kwamba ni kuwafata hadi katika watakapokuwa, lakini muda wenyewe ndio kwa sababu walikuwa ni wengi sana hapa, na bila shaka tumesikia mengi, wengi wamesoma Qur'ani mpaka tumetoa machozi kwa kusikia watu wanasoma Qur'ani. Lakini basi ndio hivyo, tunamwomba Allah awaongoze nasi pia tuongoze katika njia iliyonyooka ya Rabbil Alamin, na hasatan makarimu zetu, Allah walipeni khairi, mzidi kutoa vya khairi hivyo ili tushamiri katika jambo la khairi. Allah tulipe sote mwisho mwema Rabbil Alamin, Allahumma amin. Ndugu yako Abubakar Haba Sauda, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.